Baringo. Tukiachana na hayo, mtazamaji, tudunde viwanjani na tuangazie mchezo wa tenisi ambapo mchezaji tenisi anayeorodheshwa wa kwanza bora kwenye mashindano ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 18, Mkenya Angela Okutoyi leo alionyesha ubabe wake na kufuzu kwa nusu fainali ya mashindano ya msururu wa chipukizi duniani wa ITF. Hii ni baada ya kumshinda Imogen Haddad wa Uingereza seti 2-0 katika robo fainali. Okutoyi sasa atachuana na Mishenina Olga kesho katika uga wa klabu cha Nairobi.
Takriban mataifa 37 kutoka duniani yanawakilishwa kwenye mashindano ya msururu wa chipukizi duniani, mashindano yaliyoingia siku ya tatu leo. Mkenya chipukizi Angela Okutoyi alionyesha ubabe wake huku akitoa ushindi wa seti za 6-4, 6-1 dhidi ya Imogen Haddad wa Uingereza.
I feel good because it has been long since I've competed in a ITF tournament since 2020, but in January. So winning this match was actually great for me because I'll be proceeding to the semi-finals, which is not going to be easy, so I'm mentally prepared.
It was a very tough match. The girl I was playing was a good player and she had her weapons and I had mine, and she used hers to her strengths, so it was a tough match. I'm hoping to get to around top 200 ITF by the end of the season, but hopefully just in the short term do play next week.
Okutoyi sasa atachuana na Mishenina Olga aliyempiku Velvena Viktoria wa Bulgaria seti za 6-0, 6-2.
We have quite a big group of players who have a lot of talent, and we are just disadvantaged right now by one thing. Something that's been encouraging our players a lot is having the International Tennis Federation Center here in Kenya for the last couple of years. And that has helped our younger players to see the level of tennis they need to the standards they need to work towards.
Katika michuano mingine, Kyara Belhad wa Ufaransa alimshinda Luca Vocke wa Ujerumani seti za 6-2, 6-1. Mashindano haya ambayo yamejumuisha wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 kutoka mataifa tofauti ya dunia ni mashindano ya kwanza kuandaliwa humu nchini msimu wa mwaka huu na yanatumiwa kuwatunuku wachezaji alama ndiposa kuboresha nafasi zao duniani. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka uga wa kilabu cha Nairobi, mimi ni Frederick Muoki.